Aya, watu wangu guys, tuweke tu chuki kando. Hapo London, Chelsea is the biggest team and period. Mambo tumemaliza hivyo. Imagine in 3 days McFarlane amepeleka timu yake final. Arteta in 7 years ndio kuna final moja ya Carabao na hajafunga bao. Arteta in 7 years. Hii the last time alikuwa final ilikuwa ya Carabao na kutoka na bao. 2019 alibeba FA. 2019 2020 alibeba FA yake. Hapana, tuseme tu kweli. London is blue. London is blue. Na Manchester is red or blue. It's red or blue. But London is blue. But tuko Manchester United mjaza, si ndio tunabonga, si ndio tunabanja, si ndio tunapanga mambo yetu. Ndio maana tumefanya blue ndugu yetu alete treble of domestic cups. Juu ni mbaya.
Vikombe ni zetu, vikombe ni zetu, vikombe ni zetu, vikombe ni zetu. Bwana, sisi kama Chelsea, we as world champions, hii kikombe tukibeba, tunaidedicate Arsenal. Tunadedicate Arsenal hii kikombe. Tukibeba, kufanyika makosa hii kikombe ibebwe na the world champions. Hiyo kikombe, please dedicate it to Arsenal. Tuwaonyeshe vile vikombe huwa zinabebwa. Yaani at our worst season, tushaingia finali kupigania kikombe. Arsenal their best season, walienda wakatoka hata bila bao. Bana hapo Wembley, tushaingia tukafunga bao. Ni finali imebaki na tukibeba hiyo kikombe idedicatiwe Arsenal. Reece James asiitwe kuinua, akina Odegaard wakuja wabebe FA bwana, tubebe tupeleke London. Juu hapa London vikombe zinaletwa na timu moja. Timu moja ndio huleta vikombe hapa London na ni the mighty and famous Chelsea FC bwana. Na sisi kupigwa tukiwa na Mark Valani bwana, Rabda Ngeta bwana, ati vikombe ni zetu, vikombe ni zetu.
Shida. Chelsea 1 Leeds 0 FA Cup. Yaani kwani Chelsea mnakopi Arsenal? Arsenal wanapiga mtu 1, Chelsea mnapiga mtu 1. Kwa nini mnakopiana aje? Anyway, at least Chelsea wametoa dry spell. Chelsea wametoa kutu, wamekuwa na kutu weekend tano. At least leo Chelsea wametoa kutu, wametoa kutu na Leeds. Dry spell imegonga Chelsea, wanatoka na 0 0 0. Leo amekuwa na Michael Carrick. Fake Michael Carrick, amejaribu hiyo fake Michael Carrick. Umeona hiyo interim coach anafanana Michael Carrick huyo. Amejaribu, anyway amepiga Leeds moja but Leeds wamejaribu pia. Anyway, Chelsea hakuna mahali mnaenda. Man City wanachukua kikombe, trust me. Uliza Arsenal, Pep Guardiola hawezi kuachia kikombe. Hii FA Cup Man City bado ndugu yangu anabeba. But Premier League mwache tu ndugu Arsenal tu wachukue Premier League tafadhali. Tafadhali tu. Hata kama ni Manchester United, wacha Arsenal wachukue Premier League. Alafu ndugu yangu achukue FA. Chelsea tukufe na yeye. Tukufe na boda boda, toke zero, toke nunge.
Uchungu imelandi tu huko kwa Next Season Series FC na kwa Manchester. Uchungu imelandi kwa Next Season Series FC na kwa Manchester FC.
Stories za trophyless hatuko that familiar nazo, like hiyo ni strange stories. Sisi kale ka team fulani ile top of the table Champions League, top of the table Premier League, ati quadruple. Sisi sio hao. Sasa sisi tunapatana Wembley na Man City. Najua mtasema oh, wametuzoea mara ilikuwa oh, hatuna coach tutatuangwa na Leeds, lakini kumbuka sisi sio hao ati oh, hata ukibadilisha mwalimu mtoto ni mjinga. It is not that case with us. Sasa kwa saa hii mtu wangu, tukiendelea kukaza, mimi hata nitoke trophyless, niko sure kwangu hiyo ni kitu sijazoea, unasikia, na bado tuko sure. Unaona tulisema mwenye habebi ligi, we are very sure. Mwenye habebi tuko sure, na mwenye atabeba hatujui, lakini kwa saa hii kumbuka, tupatane Wembley finali Chelsea. Alo.
Kuna time niliwaambia kuwa Chelsea inaenda kuchukua hii FA Cup. Kuna time niliongea hivyo. Na hata wangekuwa na huyu macho ine huyu kipofu huyu. Huyo kipofu mwenye amefukuzwa juzi. Wangekuwa na huyu macho ine huyu mwenye alikuwa anaishi Airbnb huko England. Wangekuwa na huyo kipofu huyo, bado Chelsea ingewin tu hii FA Cup. Hii FA ilikuwa tu ya Chelsea. Na kuna time niliwaambia hiyo kitu. Nikawaambia Chelsea inaenda kuwin hii FA. So kama unadhania Man City inaenda kupiga Chelsea kwa hii FA Cup, bana amka kwa ndoto, unaota. Man City haitapiga Chelsea kwa hii FA Cup. Man City wanaenda kuwin Premier League. Lakini FA wataionea view sasa. Man City na win Premier League. Hii FA wataonea view sasa pale Wembley. Chelsea inaenda kuwin. Na kwanza inaenda kupiga Man City bao kadhaa. Bao tunaongelea hapa bao kadhaa. Si bao moja. Man City watashangaa. Man City watashangaa pale Wembley.
3-1, kwani iko ni
Staff ya Chelsea tunajua vizuri hakuna mali Chelsea wanaenda. FA Cup tunajua ni akina nani. Chelsea mnarudi home, nyinyi mnaenda trophyless. You call yourself the world champions. Hakuna mahali mnaenda. Second half mkirudi, Chelsea second half mkirudi, makosa mtafanya, mtatandikwa na hiyo Leeds manze. Hiyo Leeds inaenda kuwakanyaga, itakaa mbaya. The world champions. Kwanza hamna coach, hamna coach, ishakaa mbaya na nyinyi. FA imeenda, FA imeenda, ni mbaya.
Yes, we are into the finals, my friend. FA Cup final. Na tunaenda kucheza na Manchester City. So Manchester City, wewe jipange tu, ujue hiyo FA Cup ni yetu. Ni vile tu tunacheleweshwa kuichukua. Tunacheleweshwa tu kuichukua, but ni yetu. So wengine walikuwa wanadhani sisi ni watu wenye hatuwezi piga timu kama Leeds. We know we are very weak. Yani naenda kwa FA Cup final without a coach. Yenyewe Chelsea ni timu kubwa. Chelsea ni timu kubwa. Kuenda kwa final bila coach. Imagine sina coach na wengine wamekuwa na coach tangu season ianze na wameshindwa hata kufika final. The likes of Manchester United. Hey, Manchester United wameshindwa kufika final. Na wako na coach. Sisi hatuna, tuko tuna interim ya kushikilia shikilia tu. Chelsea ni mbaya bwana. Na hiyo FA Cup tupewe kabla hatujakujia. Hapo Wembley tunarudi. Na tunarudi kama tumejaa ngori. Dream ni moja. Dream ni moja ya kuchukua hiyo FA. Hatuwezi toka trophyless. Hatuwezi toka trophyless kama timu zingine. Wanajijua. The likes of nisiwataje. Nonsense.
Kama ulikuwa umekazia Chelsea, tafadhali delete hizo memes ukojoe na ulale. Kama ulikuwa unakazia Chelsea, delete hizo memes na ukojoe na ulale. Toka online. Hakuna faida uko nayo bwana. Toka online haraka sana bwana.
In life, we need someone who leads the way.
Wewe ukiona boda yangu kwa njia, tafadhali dandia. Ni free, dandia tu, wewe usiulize bei ngapi, dandia.
Halo, Chelsea imefika finali, si ndio? Na narrow win. Bao moja. Si mmemiss kufunga bao. Game tano sasa mnafunga bao moja. Haidhuru, mimi nilikuwa nataka hiyo Chelsea. Na Man U mlifika siku gani Wembley? Ama tu niko wimbo wenyu Wembley, Wembley na mfikangi. Fa mtoe kitu kwa anthem yenu. Imbeni vitu mnafanyanga.
Mapema na mapema ndani ya fainali, mapema na mapema ndani ya fainali, yaani timu ya Chelsea munyama ndani ya fainali.
Hii walking style, hii ni walking style ya ushindi. Hii ndio walking style ya ushindi. Wacheni nirudi ndio nionyeshe walking style ya ushindi inakuwa ngaje. Sasa mkipiga mtu timu yetu saa hii, eh? Wazimu. Hii ndio walking style ya ushindi.
There is nothing like losing. I don't lose and I don't join any persuasions that is going to lose. I hate being weak. Nobody wants to be associated with a weak person. We are winning.
Mapema na mapema inaitwa mapema na mapema for the world champion. Inaitwa mapema na mapema for the world champion. Mapema na mapema kwa faida ya timu ya Chelsea. Mapema na mapema.
Usiniambie ati Chelsea imeisha inaenda kubeba kikombe mbele ya Arsenal. Usiniambie, sitaki kusikia hiyo maneno. Yaani Chelsea imeisha. Chelsea ya kina Rosenior, Chelsea ya kina McFarlane, Chelsea inabadilishiwa makochi kila siku. Ndio inaenda kubeba kikombe mbele ya Arsenal. Kwani Arsenal na hii squad depth yao ndio best team in the world, wanafanya nini kwa hii ligi? Arsenal wanafanya nini? Wanaenda trophyless na Chelsea anaenda kubeba kikombe mbele yao. Bana, tukue serious bana. Pale London team ni moja. Team ni jamo na team ni hii. World Champions for a reason. Niliwaambia Arsenal ni timu ndogo. Wanatupiga venye wanataka, lakini kikombe zinaenda pale London na zinaletwa na Chelsea peke yake. Mi wanajua tutafanya kila kitu, lakini timu yangu haiwezi enda bila kikombe season moja. Haiwezi enda bila kikombe. Ai, ni mbaya watu wangu. Watu wa Arsenal, mtulie, shida ni kamdomo, kamdomo. Timu ni hii. Timu ni hii.
Niko na kiulizo. Will Chelsea fans be supporting Manchester City in the FA Cup finals? Because the last time Manchester City to limit Chelsea kwa ligi, they were behind Manchester City. They wanted Manchester City to win. They wanted Manchester City to beat their team. So I'm like, watatusupport ama wataturuka?
Watu wa Chelsea, mtakuwa mna support team gani finali? I'm hoping bado mko nyuma yetu Manchester City, because mpende tutawapiga, msipende tutawapiga. Either way, lazima tuwapige na tubebe FA Wembley. So it will be safer if you support us this time around. I know you did that at ndio, of course you are, we know what that was all about, but yo, finali ya FA hakuna mchezo, hamtupigi sisi. Finali hii kikombe ni ya Manchester City, okay? Manchester City, we are looking up for a treble. Of course, we won the Carabao, EFA tunawapiga venye tu tuliwafanya kwa game yetu ya ligi, tunawafanya hivyo, and of course the Premier League, we are still in it. Man City, right about now hatuchezi, sisi tunataka vikombe. We want to finish this season in style. Talking about finishing the season in style, one thing that I'm worried about is that Pep Guardiola might be leaving. I'm not ready for that conversation. I'm not ready for that day because I feel Manchester City, we still need him. It has been 10 wonderful years of us having Pep Guardiola and we want more. It's not done yet. He still has a lot to offer. Yeah, pia, he's the master of the game. No matter what. He has established that already. Anyways, hii kikombe ya FA ni ya Man City. Hakuna kuongelelea hadi.
Chalobah na Adarabioyo, Tosin na Adarabioyo na Trevor Chalobah wako na show off no. Partnership gani hiyo wameanzisha hapo? Wanataka kuwa kama Saliba na Gabriel, wanataka kuwa kama Ramos na Pepe, wanataka kuwa kama Boateng na Dante, kama Vidic na nani mwingine huyo na Ferdinand. Hapana bwana. Hey, bana vijana wanacheza game. Yaani hata kama ni Leeds United wamesema tunakaa tisti. Tunakinga leo Robert Sanchez hakuna bao kuingia kwa timu yetu. Ai bana vijana wamecheza game nzuri. Sasa shida ni hivyo tu, wanacheza baada ya games sijui ngapi ndio wacheze hivyo. Leo wamecheza vizuri, lakini kesho nasikia wameenda pale Wembley Stadium against Man City waumwe. Chalobah wamecheza game nzuri, lakini sasa ai Chalobah mweke bidii kidogo, ndio uzuri wa kuona Saliba na Gabriel pale kwa EPL. At least una learn one or two. Wamelearn kidogo na acha tuone kama watamani watafika, but hawezi fikia ile partnership ya Saliba na Gabriel. Hata ya Mosquera na Hincapié hawafikii. Hawafikii, ni mbaya.
Hii nayo ni ya Arsenal fans. Arsenal fans, you good now? The FA Cup finals are set. Manchester City versus Chelsea now. Nimeona fununu watu wa Arsenali. Mmepanga this time around mko nyuma ya Manchester City in the FA Cup finals. Is this true? I want a confirmation from Arsenal fans. Will you be supporting Manchester City in the FA Cup finals? Because nimeona mko na revenge. Your London brothers, game ya ligi, they were supporting Manchester City. Ati nimesikia ni payback time. Ati mmejam, mmeamua you will not support Chelsea in any way. Ni ukweli? Watu wa Arsenal mtakuwa mkitu support Manchester City tushinde hii FA? Please, I need the confirmation because if it is true, this is crazy. The hate watch is on another level. Yani for the first time, Arsenal itakuwa nyuma ya Manchester City. Yo, this is unheard of. Kindly confirm for me. Will you be supporting Manchester City in the FA Cup finals as a revenge? Juu watu wa Chelsea, it's clear, washawaonyesha hawataki mbebe ligi. Your London brothers, they don't want you near that EPL title. Now, game yetu ya Manchester City na Chelsea, you see what they did. They were okay that Manchester City tumewapiga. Mtakuwa mkiwa support ama mtasupport Manchester City? Na hakuna cha kuwa in between. You have to choose one. Either you support Manchester City or you support Chelsea. Which one are you? This one is for Arsenal fans. By the way, I'll be reading the comments. I want to see this so badly.
CEO wa Chelsea.
Vikombe ni zetu, vikombe ni zetu. Ehe.
Leeds pale shakanya kwa shingo one kudengle na Chelsea.
Yes. Si Chelsea peke yake. Na imepigwa na the mighty and famous Chelsea FC.
Wacha tumio yako.
We are back.
Enzo Fernandez sends Chelsea to the finals of the FA Cup. Game kwaje?
Game imekuwa fiti.
Yeah.
Manze, the only Fernandez we know ame turn up again for the mighty and famous team. Yes.
Lakini hizo game sita zenye amekuwa akipigwa amekuwa wapi?
Hatukuwa na coach, kwani tulikuwa na coach?
Na Enzo alikuwa?
Hatukuwa na coach.
Okay.
Enzo alikuwa but hakukuwa na coach.
Mwenzema bora Enzo akuwe na coach akuwe.
Yes, sasa Sasa waleta any team, hata PSG irudi.
Fernandez atatokea.
Tuko sawa.
PSG.
Waleta anything sasa.
Mike Falan ama Felan ama
kitu yoyote imekusanyika inajiita team iletwe. Ndio tunataka sasa hii.
FA Cup finals mshaingia ndani.
Yes.
Wembley bound.
Yes.
Itakuwaje?
Sasa hata Opta washa release analysis zao na washasema the favorites ni Chelsea. Yani kila mtu anajuanga Chelsea ikiingia finali what is going to happen. Ukuwe uko on form, ukuwe umetoka kupiga kina nani, wewe kutana na Chelsea finali, wewe mambo yako imeisha. Opta wameangalieni, wamepost.
Katikati ya Premier League kumaliza top 4 na kubeba FA Cup.
Yes. Yes.
Utachagua gani?
Bana, mimi nimaliza hata namba 17. Unaona hapo 17 nikatwe hivi hao wengine waende.
Bora uende relegation.
Mimi nikatwe nisiende relegation. Hao wengine waende nibaki hapo, bora nibebe kikombe niko sawa. Kikombe ndio ya maana. Hey, hakuna kikombe ya namba 2. Hakuna, kwani sasa watapata kitu? Hakuna kikombe ya namba 2. Wewe jua. Hey.
Ni mbaya.
Kikombe ziko finali.
Let's say Arsenal fails to win the Champions League and the Premier League.
Yes.
And Chelsea goes on to beat Man City and wins the FA Cup.
Yes.
Which team would have had a better season than the other?
Obvious. Ah, Chelsea bwana. Hata wakuwa wameachieve nini, wamefika finali ngapi?
Hata wakuwa namba 2.
Hata wakuwe namba 2, UEFA wafike finali bana, Chelsea itakuwa tu the best. Hapa Arsenal hakuna kitu wanasaidia nayo London. Hata sijui waliingia aje London nao watu. Wanafaa kukua huko wacheze huko nini Githurai huko.
Githurai tena.
Eh.
Pamoja na fans wa Chelsea.
Ama fans wa Chelsea mtulie. We support the mighty and famous team. Chelsea the best team in the world. Na they stand up when it matters the most. Sisi tuna win games za maana.
Game za maana.
Game tumepigwa hata hazijatuta hizo tano tungewin tungekuwa wapi? Si ndio ya maana tumewin tumeingia finali.
Unasema hata sasa ungekuwa na content for the trophy.
Hakuna mahali tungekuwa tunaenda. Hii ndio ya maana. Yes.
Tulikuwa tunaonyesha Man U venye Leeds inapiga.
Vibes.
Yes.
Enzo Fernandez sends Chelsea to the finals of the FA Cup.
Yes.
Game imekuwaje hapa?
Ah, game imekuwa fiti. Leo hatukukuwa na mambo mingi. Tulikuwa tumeenda pale for one reason. Kupiga tu.
For one reason gani na boy ilitoka 1-0?
Sio bao moja, tumeendea hiyo bao moja tu.
Oh.
Sisi tulikuwa tunataka kuonyesha
For one reason inawanga game ikitoka 4-1. So for one reason.
Ah, sisi tulikuwa tumeenda kuonyesha venye nini Leeds inapigangwa.
Kuonyesha nani?
Tunaonyesha watu.
Nani hao?
Wenye walicheza nao wakapigwa. Tulikuwa tunaonyesha Man U venye Leeds inapigwa.
Venye Arsenal ilionyesha jana venye Southampton inapigwa.
Yes, so tulikuwa tunaonyesha hivyo Man U. Hata sasa tuko tumeenda final. Yeah, unajua Chelsea ikifika finali ni hivyo. Yeah, so watu wengi walikuwa wanafikiria tutapigwa na Leeds. Lakini ile ni Chelsea. Tunashinda wakati ya
Ni Chelsea ama ni McFarlane?
McFarlane nilikwambia. McFarlane anakaa fala fulani lakini anatupeleka finali kifalafa.
Kifalafala.
Ah.
Mshafika finali.
Tushafika finali kifalafala. Bao moja. Unaona? So ni mbaya. Ni mbaya. Mi hata zero pressure. And it is so shameful that we are going to carry a trophy before Arsenal. And Arsenal is the best team in the world right now.
Best team, according to you.
Yeah, according to them, Chelsea, Arsenal fans.
If Arsenal fails to win the English Premier League and the Champions League, and Chelsea wins the FA Cup, is it safe to say that Chelsea would have had a better season than Arsenal?
Yes, absolutely. Chelsea will have had a better season than Arsenal. Tukibeba tu FA tu, alafu Arsenal washindwe vikombe zote. Si ni tusiseme hata nini. Let's say tuseme tu sahi Chelsea have a better season than Arsenal. Juu ukiangalia Already tuko finali.
Already wako finali.
Pia wasi waliingia finali. So we have the same number of finals tayari right now. Na kupiga stories za ati if acha na if hakuna kikombe wanabeba. Toa hiyo if.
Wacha tutumie yako.
Hakuna kikombe wanabeba. Yeah, so Chelsea fans, relax, calma calma. Team iko on. Si sahi ni kubeba hiyo FA. FA tukibeba. In fact hatuta tunataka tualike watu akina Odegaard at least tuwape hiyo trophy ikuwe at least wamebeba hiyo treble walikuwa wanaota. Yeah, hatutaki Hatutaki kubeba hiyo kikombe peke yetu.
Sema treble moja ndio hii.
Akina Madueke wakuje, tutawaalika. Hiyo siku mafans wa Chelsea tukibeba ile kikombe pale Wembley, mafans wa Chelsea wataingia na pesa, mafans wa Arsenal waingie bure. Wabebe hiyo kikombe, watusaidie kubeba. Juu hii kikombe ni yao, si ni treble. Si walikuwa wanataka treble.
Mnashinda alafu mnawapea.
Ni yao, Tunawapea watengeze treble.
Ni mbaya.
Yeah, alafu Man City pia kama unaweza wapea Carabao pia ikuwe treble. Yeah.
Tunaingia hapo finals. Man City wanatujua. Wanajua sisi tukiingia kwa finals kikombe ni yetu.
Kihara wa Chelsea.
Kabisa kabisa.
Bwana umepotea sana, umepotelea wapi?
Mimi nilikuwa nimeenda kupanga ground. Na I hope sasa mafans wa Chelsea wanaona venye tumepanga maneno saa hii.
Umesema umeenda lakini umerudi na FA final.
Tunaingia hapo finals. Man City wanatujua. Wanajua sisi tukiingia kwa finals kikombe ni yetu.
Leeds imecheza pale na Chelsea, Chelsea ikaipiga 1-0.
Yes.
Game ikoje?
Hiyo game hata tukiingia kwa hiyo ground najua watu wengi walikuwa wametuweka underdogs. Na walikuwa wamesema Chelsea itapigwa na Leeds. Lakini McFarlane naye ni nani? Amepanga kazi.
Nasikia ni fala fly lakini amefikisha mpaka finali.
Hata si fala saa hii. Saa hii yeye sasa ndiyo gafa. Saa hii sasa amepanga kazi na tumeingia finals.
Mafans wameniua shingo sana. Oh master unani Kihara wako wapi? Bwana usiwahi potea tena.
Manze niko.
Ongea na mafans.
Na saa hii sitapotea. Wasi wa Chelsea mjue niko na nimerudi.
Ni mbaya.
Kabisa.
Sasa.
Oya wewe dogo wa Leeds, huna uwezo wa kumfunga bingwa wa dunia pale anapotaka kuingia fainali. Mpe hicho kikombe atajuana yeye na Man City.
China was tiger pum pum. Kylie Jenner use PR pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum.